Hela aliyokuwa nayo alivamiwa, alikuwa anafanya chochote,
Hapana, unavamiwa vipi? Kwani kuna mtu anakulazimisha ili useme?
maana kitabu kituo cha mkuu wa wilaya.
Haiwezekani. Ndugu waandishi wa habari, leo tuko na kamati ya siasa ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa wilaya, lakini tuna wataalamu wetu na baadhi ya madiwani ambao wameambatana nasi. Tumekuja hapa mahususi kwenye kituo chetu cha Levolosi. Maneno mengi sana yamesemwa last week, lakini mimi kama mkurugenzi sijawahi kuulizwa na mwandishi wa habari yoyote. Hata mkuu wa kituo hiki mfawidhi hajawahi kuniuliza kwa barua wala kwa mdomo wala kwa simu. It is unfair kwenda kwenye public bila kupata taarifa upande wa pili. Na nitoe onyo kwa watumishi wangu, msemaji wa halmashauri ya jiji la Arusha ni meya na mkurugenzi wake. Authority yoyote ya chini ni mpaka pale nitakapotoa maelekezo kwamba sasa hili lizungumzwe na nani, kwa mamlaka gani. Hatuwezi tukawa na wasemaji. Unaposema wewe, Mwenyezi Mungu amekupa mdomo mmoja, masikio mawili. Maana yake mtumishi usikilize sana, uongee kidogo. Ndio misingi hiyo ya kiutumishi. Lakini ukajisahau, mdomo ukageuka kuwa masikio na masikio yakawa mdomo, unaweza ukaharibu hali ya hewa na ukakiharibia chama chetu cha Mapinduzi. Huu ni mradi, fedha zake zilikuja tangu 21 22. Fedha hazikuwa kwa ajili ya kituo hiki, kilikuwa kwa ajili ya kituo cha Kaloleni. Kwa busara na hekima za waheshimiwa madiwani walitoa maombi na yakaamriwa baadhi ya fedha ziletwe hapa kwa ajili ya ujenzi. Maelekezo ya TAMISEMI kupitia kwa katibu mkuu ni kwamba miradi yote ya ngazi ya chini yafanywe kwa force account. Ramani za vituo vya afya zinajulikana, hata waandishi wa habari mkienda kwenye website mtaziona, ni majengo ya chini. Hata tulipotoka pale Kaloleni ni majengo ya chini. Zile ni ramani za vituo vya afya. Sisi hapa Arusha tuna ufinyu wa ardhi. Ili tuweze kutoa huduma bora na tukapata majengo mazuri, tumekubaliana, hata kama mimi sikuwepo, lakini halmashauri kwenye vikao vyake halali vya kisheria ilikubali kujenga magorofa ya shule pamoja na vituo vya afya na zahanati, kwa sababu katika jiji letu la Arusha ekari moja ni zaidi ya milioni 100 kupata fidia. Kwa hiyo tukaomba kibali TAMISEMI tutumie mkandarasi. Kwa nini tunatumia mkandarasi? Magorofa lolote lile lina misingi ya kihandisi, na hii misingi ya kihandisi inasimamiwa na CRB na ERB na Institute of Engineers IET. Kwa hiyo ukienda kinyume huwezi kufika. Gorofa likiua watu, likileta rabsha yoyote, yule aliyejenga anakuwa responsible. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tumewaagiza watu wa mafundi wetu wale local fundis, tunataka watu ambao qualified, mtu ambaye amesajiliwa na ERB na amesajiliwa na CRB kwa ajili ya labor force, ndio anaweza kufanya kitengo cha magorofa. Kwa majengo ya chini, fundi yoyote anaweza kujenga akasimamiwa na muhandisi. Huo ndio utaratibu wa kihandisi. Kwa hiyo watu walitoka hapo kwenye kupata mkandarasi, wakarudi kwenye maelekezo viongozi wetu kwamba vituo vyote vya afya lazima vijengwe kwa force account. Lakini sisi kupitia jiji tuliwaomba TAMISEMI watupe kibali maalum mwezi wa 3 mwaka huu. Kwa hiyo sasa hivi mkandarasi yuko site, mmejionea, na tumempa muda maalum mpaka Desemba kitu gani kiwe kimefanyika. Na tumesema gorofa hili litaenda mpaka gorofa 5, zile za serikali kuu zitakapoishia sisi halmashauri tutaweka fedha zetu. Na waomba waandishi wa habari, kwenye halmashauri ya jiji la Arusha tunaye kamisa wetu, mkuu wetu wa wilaya, kuna jambo muoneni, kuna jambo atatoa maelekezo. Kwenye chama chetu yuko msemaji wa chama, yupo mwenyekiti na katibu wake, vivyo hivyo kwenye halmashauri. Kwa hiyo msijitokeze mkachukua taarifa ambazo za kuchafua chama chetu. Unaweza ukafikiria unamchafua Juma Hamsini, lakini kumbe unaichafua serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nikuahidi mwenyekiti wa chama wilaya, Desemba hapa, Desemba 15 utembelee angalau uone kitu ambacho kimefanyika.
Na huyu mkandarasi pia namuagiza, kama hatafanya kazi kwa wakati, hatutasita kumuondoa. Hatutasita kumuondoa kabisa. Asanteni sana.
Kama alivyosema mkurugenzi, ni kweli fedha hizi zililetwa 2021, 2022 kwa ajili ya kutekeleza mradi ambao ulikuwepo katika hospitali ya Caroline. Kwa bahati mbaya sana wakakosa eneo la kujenga lile gorofa ambalo wanataka kujenga. Kwa hiyo busara ya madiwani ikawaongoza kwamba hizi fedha zije hapa katika kituo chetu cha Levolosi. Zikawa zimeingia, lakini sisi tulivyokuja sasa, viongozi tulivyoteuliwa, tukaja na kamati ya siasa hapa, tukatembelea, tukatoa maelekezo kwamba hiki kituo kianze ujenzi mara moja. Mchakato ukaanza. Kwenye ule mchakato of course walisema tutumie force account, wakatafuta uongozi wa kata na wengine wakatafuta mkandarasi wa force account akapatikana, lakini gharama aliyokuwa nayo haikuwa sahihi wala haikuaksi ukweli wa ujenzi wa kituo hiki. Kwa hiyo mimi nilipoangalia pale nikaona hapana, mimi ni kiongozi ambaye nasimamia maslahi ya serikali. Kwa hiyo mkandarasi yule, mradi ulikuwa na kosti kama milioni 650, 640 hivi. Mkandarasi wa force account akawa amepewa kujenga kwa milioni 150. Yani hiyo ni labor charge. Alafu vifaa vingine tunanunua. Wakawa ameshapitisha, ameshaanza kujenga kama hivi. Lakini na sisi kama viongozi lazima tujiridhishe kweli hili jambo liko sawa. Baada ya kuangalia pale tukaona haifai. Kaambia gharama zako ziko juu sana, hata tungetumia mkandarasi ambaye amesajiliwa kama contractor asingeweza kuchaji kiasi hiki. Tukamwambia punguza, akawa amekubali kupunguza punguza. Baadaye akaenda kule, si unajua kuna vishoka vikamjaza. Namwambia hapana. Ah, wewe ng'ang'ania ile ile na nini. Nikamwambia hapana, kama kiongozi mwenye dhamana ya wilaya ya kusimamia miradi na mambo yote ndani ya wilaya, akasema hii si sawa. Ikabidi ni kanseli, kamwambia mkurugenzi, tafuteni mkandarasi mwingine mwenye sifa ambaye atakuwa na atajenga kwa kuzingatia viwango vya bei inayotakiwa, lakini ubora unaohitajika. Kwa hiyo tukawa tumevunja pale. Mchakato mwingine wa kumpata sasa mkandarasi baada ya kuomba kibali kutoka TAMISEMI ukaanza. Ndio umeanza, umekamilika. Wiki iliyopita juzi ile nadhani mkandarasi alipatikana kama hivi mnavyoona, ameshakabidhiwa site, yuko hapa anafanya kazi. Lakini kikubwa ambacho naweza kusema hapa, kulikuwa na udanganyifu mkubwa, kulikuwa na ubadhirifu mkubwa ambao ulitakiwa kufanyika. Ndio maana tukaamua kusimamisha, tutafute mkandarasi ambaye angeweza kujenga vizuri kwa bei ambayo inahitajika. Kwa hiyo ndo the whole scenario ya kituo hiki.
Kulingana na majibu mazuri yaliyotolewa na Mheshimiwa Mkurugenzi wetu wa Jiji ndugu Juma Hamsini na maelezo yaliyotolewa na Mheshimiwa DC, nimeridhika. Ombi langu kwa mkandarasi aliyeingia, hakikishe anafanya kazi kuanzia leo na kuendelea, na kazi inakamilika kwa wakati mwafaka uliopangwa. Narudia tena, kuanzia leo na kuendelea, naomba kazi hii iendelee, na mkandarasi ahakikishe anakamilisha kazi kulingana na muda aliopangiwa. Tena ni kazi ambayo ina ubora wa kimataifa. Ikiwa legelege tu, tutapita na kamati yangu ya siasa, tutamwajibisha tena. Hatutasita kufanya hivyo, ndugu waandishi wa habari. Mimi naomba niishie hapo. Tuendelee kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi.